Lakini usifunge kama matendo ya sheria, funga kama tendo la kiroho. Kuna watu ambao hao hawaruhusiwi kufunga. Wapo, hawaruhusiwi, wapo. Moja ni mama ambaye ni mjamzito. Yeye haruhusiwi. Usitese kiumbe ambacho hakihusiki. Hatupo Ninawi hapa. Ninawi ndio ambao walifanya hicho kitendo kwa sababu ya ubabe wa mfalme. Na ilibidi Mungu asikie yale maombi. Hata wewe ungekuwa Mungu ungeyasikia. Wewe piga picha, unakatiza kona, unakutana na mbuzi, mbwa kapigwa gunia. Alafu unauliza jamaa kuna nini? Sema tuko kwenye maombi. Maana dhambi zimezidi. Wa pili ambaye haruhusiwi kufunga ni mtu ambaye anatumia dawa ambazo zinamlazimu kula. Huye haruhusiwi kufunga. Kuna kundi ambalo lilikuwa linaingizwa ila anaogopa kulitaja kwa sababu ya imani ya mtu, sitaki kuingilia sana hayo mambo, ni watu wenye vidonda vya tumbo. Ila na ushahidi wa kutosha watu waliofunga na wakapona wenye vidonda vya tumbo. Completely. Complicated kabisa. Hii sitaki kuisemea maana nina shuhuda nyingi zipo kwenye simu yangu. Mtu alifunga akiwa anaumwa na bado akapona kabisa kabisa kabisa. Lakini nitaongea lugha ya watu wa Cuba peke yao sasa hivi. Twende Cuba sasa. Tuko sawa sawa? Au Urusi. Niendapo mama. Tumeelewana eh? Kwa nini? Sio kwa sababu za utakaso wa kiroho hapo. Ni za kibiolojia. Kwa sababu mwingine anapoteza damu nyingi. Lakini kama isingelikuwa ni hivyo, wewe unaweza kustahimili, songa mbele. Haina uhusiano wote na swala la utakaso wa kiroho hapo. Tuko kwenye agano jipya, tunatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa ukiweza songa mbele. Watoto wadogo ninao walifunga mpaka watoto. Wa kwangu mimi naendelea kuwa coach taratibu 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 taratibu. Wa coach kidogo kidogo waanze kuzoea wakiwa wadogo. Wa coach kidogo kidogo nao wana muda wao maalum. Akifika muda fulani unamuuliza bado unaweza kusonga mbele? Junior yeye ni mpole, huwa sio mwongeaji sana. Tuna mtoto anaitwa Dani, yeye atakuuliza maswali ya kutosha kabisa. Kufika saa 7 nakwambia baba, nikipiga ka nusu maji nitavuruga mfungo. Jua hapo imemkaba. Unamwambia kama unaweza kukazana mpaka jua lizame, jikaze. Atajikaza, atajikaza. Unashangaa ananivuta. Nimezidiwa nikapiga ka vikaranga viwili hapo. Mungu amenielewa au hajanielewa? Mwambia songa mbele. Wakazanie kidogo kidogo wazoee. Haleluya. Wazoee. Sasa njia moja ya kutengeneza nafasi ya kuishi maisha ya kumwelekea Mungu ni kufunga. Kwa sababu kibinadamu kuna wakati mwelekeo wako unaenda kwenye dunia zaidi. Nimewaambieni kwamba hili tumbo kuna saa inabidi uliambie kabisa, sitakutii tena. Ni naye ambaye naweza kumtii kuliko wewe. Niliwaambieni njaa ni homoni wakati mwingine. Na kuna saa unasikia kabisa kama unatetemeka hivi kabisa. Ili ujue ni uongo. Mbona kuna saa unakuwa busy na kazi unasahau kula utetemeki? Kabisa. Hii tu na Mungu akusaidie sana. Kufunga maana yake ni kutenganisha akili na maisha yetu kwa makusudi kabisa ya kutoa nafasi kwa ajili ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yetu kwa kumzingatia Mungu na neno lake. Kufunga bila kuomba ni diet kwa ajili ya kupungua uzito. Haina uhusiano wote na jambo la kiroho. Ili iwe ya kiroho lazima iandamane na maombi na kusoma neno. Biblia mara kwa mara hutaja kufunga katika muunganiko na maombi. Yesu alifunga kabla hajaanza huduma yake ya hadhara. Ndugu yangu hapa ameongea sana habari ya wafanyabiashara. Na mimi Kila mahali nikitamani kuongea nanyi hili huwa nalisahau, lakini hapa Mungu amenikumbusha. Unapoanzisha biashara mpya katika eneo lolote, ushauri wa bure, usisimike ile biashara kabla ya kuingia kwenye maombi ya kufunga kwa ajili ya biashara yako. Kuna vitu vinaendelea hatuvioni kwa macho, viko vingi sana. Kuna maeneo mengine utaingia, milango ya eneo husika itakuzuia kufanya biashara. Ukanyaga pale wanakuuliza kitambulisho, wewe ni nani? Wana wa Skewa, si mnakumbuka wakaenda kukemea pepo eh? Mtoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo akamwambia Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ila nyie hatuwaelewi. Walienda na nusu vipande vya nguo. Hata wakati fulani watumishi wa Mungu wa injilisti, mnapoingia kwenye kazi ya kuhubiri injili, niwaambieni, hii nasema kwa ajili tu ya kufundishia, sina lengo la kukuonyesha mimi na wewe tuko tofauti. Hapana, mimi na wewe tunakutana kwenye madhabahu hii moja. Ninapokuwa na mkutano wowote mbele yangu, lazima ninatenga siku za kufunga na kuomba kabla ya ule mkutano. Kwa nini? Msichukulie rahisi kusimama na kuhubiri pale mnakwenda nyumba kwa nyumba. Majeshi yanaweza kuachiliwa yakaharibu kabisa kabisa. Ni juzi tulikuwa na Pastor Nkoswe hapo Union. Wakanisimulia story ambao wakati wakiwa wanafunzi, Pastor Nkoswe, Pastor Shashi na mchungaji Mafwimbo walienda kuhubiri mahali fulani huko Tabora huko. Walikuwa kama wachungaji wanne wanafunzi. Wanasema hilo eneo hatujawahi kuona eneo ambalo lilikuwa lina nguvu za kipepo kama eneo hilo. Wanashuhudia wachungaji. Wanasema kila wakati kwenye mkutano wakijaribu kufanya maombi kidogo, watu ni wengi wameanguka. Mpaka sema tutafanya kazi tu ya kuombea mapepo hapa. Anasema siku moja, ili kujua kumbe kulikuwa na ushindani mkubwa, akasema hebu tuwatembelee majumbani mwao. Wanasema walivyoenda walikuta karibia kila nyumba ina kaeneo maalum ka ibada ya mizimu. Ndio akasema kumbe ndio sababu. Sasa waliombea mgonjwa mmoja, kama sijakosea, ni nadhani Pastor Nkoswe alimwekea mikono. Usiku ule Pastor Nkoswe alitandikwa vilivyo. Wananisimulia wachungaji, anasema mpaka ikabidi wenzake au akina Pastor Shashi, akina Pastor Mafwimbo, ikabidi waende wakasema huu ugonjwa sio wa kawaida huu. Wakamzunguka mwenzao, wakaanza kumuombea, wakamuombea, wakamuombea, mchungaji akapona. Maana yangu ni nini? Mkutano wa injili unakwenda kufanya nyumba kwa nyumba, unapotembea, ile kazi sio ya kimwili, ni kazi ya kiroho. Mnaenda kujifunza Biblia pale, unaweza ukashangaa mafungu yana evaporate yote. Sema Mathayo, unamuuliza mwenzako, sema ni Luka. Hasa mnavutana wenyewe kwa wenyewe hapo. Mwisho anasema sasa hata wenyewe hawajui. Hey. Nilienda Ukerewe. Nilikuwa na wale watu wa Kitunda wanamkumbuka Mzee Bituro, tulienda na Dr. Nyasewa. Tukaenda kufanya kazi kule. Fanya injili, fanya injili. Kumbe kila wakati tunapoomba nguvu za Mungu zinaharibu mambo yao pale. Wakakaa kikao, bibi mmoja akasema aka kajamaa nitakaangusha pale mbele. Na tulikuwa tunafanya wakati wa jioni. Kwa akatengeneza mazingira, kuna kijana mmoja akaandaliwa kama kichaa, kwamba wakati ule mimi ninapohubiri anakuja na rungu anitwange. Na ndugu zetu tumezoea amani kiasi kwamba sisi, na nikisema sisi si mnanielewa eh? Si mmenielewa eh? Mtu anaweza akakatiza mpaka akafika kwa mhubiri kule mbele, hakuna mtu anayeshtuka. Watu wote wamefanya nini? Wameangalia tu hivi. Na ilishanitokea kama mara mbili hii. Sasa mimi nahubiri sina habari. Sasa bahati nzuri wakati ule wa jioni kuna watu waimbaji wengine walikuwa hapo nyuma, si wanaongea, si wanafanya kitu gani. Wakamwona yule mtu amekuja na rungu. Anajisemesha mwenyewe. Aliyofika pale kwenye kibweta akasikia anavyohubiria, akasikiliza, nao wanamwangalia anakwenda wapi. Mwisho akasema, wameniambia niende kumpiga mchungaji, leo watakoma wenyewe. Akamtaja na yule aliyemtuma. Wale wakachukulia tu rahisi. Kesho yake tunasikia kuna bibi kapigwa rungu hapo, ni msiba.
Watu wa Lushoto nao wanajua uwanja unaitwa Kwevigingi kule Lushoto kule. Nilihubiri hapo. Akakatiza ustazi mpaka akaja mpaka pale nilipo. Akaninyang'anya microphone. Watu wanaangalia. Akashika, akajaribu kuongea, akajaribu kuongea, akakwama. Akanirudishia mic yangu. Akaniambia usidanganye watu sasa. Alafu akaondoka. Ndo ameshuka anasema hivi alienda mpaka mimbarani. Unapoenda kwenye effort yoyote ni muhimu kuwa na muda wa kufunga na kuomba. Msipotazama kuna saa mnagonganishwa vichwa wenyewe kwa wenyewe. Ni muhimu sana. Ni muhimu kufunga ili kumwachia Mungu atawale akili zako sana. Kuna tofauti kubwa kati ya kufunga kiafya na kufunga kibiblia. Nimesema kufunga kibiblia lazima kuambatana na kusoma neno, lazima viende sambamba. Sikiliza. Kufunga kwa kibiblia kunaonesha shauku yetu ya kuongeza utegemezi wetu kwa Mungu na kuzingatia mambo ya kiroho ambayo ni muhimu sana. Sasa niende kwa kina kidogo kwa sababu kuna mahali vinaungana. Akili nzuri ni chombo cha Mungu. Mwili wenye afya ni chombo cha Mungu. Akili mbaya ni chombo cha shetani. Wanasayansi wamethibitisha kabisa ya kwamba watu wenye mazoea ya kufunga wanakuwa na akili angavu zaidi kuliko watu ambao hawana uzoefu huu kabisa. Kuhubiri, ndugu yangu wewe mwinjilisti uliyeko hapa, kupanda pale juu na kuongea maneno panahitaji akili ambayo iko sharp. Kwanza kuwasoma watu, watu wote walioko pale wasome kwa dakika chache, ujue hapa nimewaboa, niwarudishe kwenye mstari. Hapa wanasinzia, niwaamshe usingizini. Hapa hawanielewi. Mchungaji Hananja anasema kuhubiri sio mchezo. Si mnafahamu Hananja eh? Anasema unahubiri darasa la 7, wenye PhD, wenye masters, wote darasa lako ni hili. Alafu wote uwaeleweshe. Kwenye vyuo hawafanyagi vitu kama hivyo. Wanatenganisha. Jamani wa form 4 darasa lao. Si ndio hivyo jamani eh? Sisi hapa tunao wangapi? Wote. Kwa hiyo inahitajika kufunga na kuomba Mungu akupatie hekima na maarifa. Wakati mwingine inakubidi kufunga ili kujua sehemu ambayo ni sahihi kufanya jambo la kiroho hata la kiinjilisti, kwamba panafaa kufanya kwa wakati huo au la. Alikuwa anafundisha hapa mchungaji Mng'ong'o, nadhani ni jana kama sijakosea. Unapoingia kwenye eneo lolote, elewa watu unaowahudumia kwanza. Mnakumbuka kisa alichokitoa kwamba ilibidi waende kwa baba. Ndio hiyo hiyo, yani hiyo neno ni maana yake ni baba. Inabidi waende pale, hujafundishwa hiyo darasani. Kuna moja pastor ulisema nikaipenda sana, nikasema hii mbona, nikagundua ipo kwenye roho ya unabii pia. Mama White anasema kuna baadhi ya watu itawabidi kuhamia kwenye maeneo kwa ajili ya uinjilisti. Yaani unaanzisha shughuli pale. Ukifika hapo muulize Mungu, ninaanza na kitu gani hapa? Tuna mwinjilisti kule katika field yetu, kijana wa Kimasai, super, anachapa kazi vizuri. Alifika eneo yeye akaanza kuwafundisha kusoma na kuandika. Hajaanza na mambo ya dini, kusoma na kuandika. Hii hekima inakujaje? Ni hekima kutoka juu. Haleluya. Lakini usisahau kuna baadhi ya nguvu za kufunga. Amini, inamaanisha nguvu za kufunga kazi isisonge mbele, ambazo zitafunguka kwa kufunga wewe. Haleluya. Zingatia hilo sana. Niguse kwa haraka kidogo mambo yafuatayo, alafu nitaenda katika swala la afya ili tufunge kipindi chetu. Sikia. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Kumbe kufunga kuna thawabu. Haleluya. Kufunga kuna nini? Kuna thawabu. Lakini kama utaweza kwa kadri uwezavyo kuzuia isiwe ni kwa lengo la kuonyesha utakatifu kwa watu wengine, wakuone wewe ni bora kuliko wao. Ni hata wakati tunapotoa ushuhuda mbalimbali, shuhuda mbalimbali tunatoa, wakati mwingine hata na mimi nikiongea, nikipanga somo kwamba pale nitatumia kisa cha mtu fulani, kisa hiki na kisa hiki, kabla ya kusema sema Mungu, naongea mwenyewe na Mungu wangu nilikuwa nimekaa, namwambia Mungu, niponde moyo kwanza, ili nikitoa kile kisa nisije nikatoa nikiwa na msukumo wa kuwaonyesha watu kwamba wewe unanisikia sana kuliko wao. Sijui kama unanielewa hili hapa eh? Nisaidie ili lugha yangu iwe ni lugha ya kuonyesha kwamba nahitaji wakuone wewe kwamba unatenda hadi sasa. Tendo lolote la kidini lenye lengo la kujionyesha, thawabu yako kwa watu umepata, lakini kwa Mungu utakosa. Kwa lazima uchunge sana hili. Kuwa makini, iwe ni lengo zaidi la kiroho, watu wasije wakaona. Farisayo anasema mimi nafunga mara ngapi kwa wiki? Mara ngapi? Mara ngapi? Kuna mara mbili, kuna mara tatu. Haya, karudieni ile fungu mlisome tena na mimi sitawaambia. Haya, sikia hii. Pastor Mjema, imenitisha sana wakati nasoma utafiti huu jana. Na katabia kama ukikapenda na wewe unaweza ukakaiga. Sitaki siku ipite nilale kitandani kabla sijaingiza kitu kipya. Kwa hiyo napenda kuangalia wasomi wanasema nini, tafiti zinasemaje, maana hakuna mtu mwenye akili yake mwenyewe. Si unanielewa eh? Hakuna mtu alijitosheleza. Profesa Ruben Mugerwa siku moja aliniita, alikuwa anapenda kuita bwana mdogo, bwana mdogo. Anaambia bwana mdogo njoo. Ukitaka watu wasome akili zako, soma za wengine. Ila ukijidai unajua, hakuna ambaye atasoma ya kwako. Sasa kuna research ikanitisha kidogo na nikashangaa inajibiwa na mfungo. Dr. Leigh Erin, ukipenda kuandika hili jina, na timu yake wamegundua research iliyofanywa na mtu anaitwa Brianna Abbott ambayo inasema vijana wadogo, watu wa umri mdogo wanapigwa na saratani kuliko watu wa umri mkubwa. Kansa. Sijui mmegundua hiki kitu eh? Unashtuka tu kijana miaka 40 saratani. Miaka 35 saratani. Na inaenda kwa kasi kubwa sana. Sana, imeongezeka sana, sana, inatisha. Na kuna kitu sijui mmekiona hivi karibuni pia nacho kinatisha kidogo, ya kwamba wengi wanapopimwa stage 4. Yaani hata dalili zilikuwa hazipo, imeruka namna gani kukimbilia huko. Sikia utafiti ufuatao kwa haraka haraka ili tuende kwenye faida za kufunga sasa. Anasema hivi, katika saratani hizi ambazo wameziona kule nchini Marekani, asilimia 40 ya wagonjwa wa saratani ambao waliwaona ni wa umri wa miaka 15 hadi 39. Asilimia ngapi hiyo jamani? 40. Inatisha sana. Vijana wadogo sana hao. Asilimia 20 ni miaka 65 mpaka 74. Umegundua umri unavyoendelea kuwa mkubwa ni kama vile riski inafanya nini? Inapungua. Wakati hapo awali watu wa umri mkubwa ndio walikuwa na shida zaidi. Sasa nisikusomea matafiti maana wewe sio researcher, huna kazi na haya madubasha. Haya hayatakusaidia. Nini waligundua kuwa ni chanzo kikubwa? Wanasema hivi katika utafiti huu, idadi ya watumiaji wa vyakula vya fasta fasta na vilivyokaangwa ipo katika watu wa rika dogo. Naongea na watu wana binadamu. Ile haraka haraka. Siku hizi kuna kitu anakiita nitengenezee zege hapa. Lile zege lile. Pastor Mgongo, sio kama zege unaijua. Zege mzee wangu ni chips ambayo imeshindikizwa na mayai. Si nimepatia patia eh? Na mimi nimo. Hey. Sasa hivi ukimwambia mtu kwamba kwa wale wanaokula samaki, Ukimwambia kwamba ale samaki mchemsho, anakuambia lazima ikaangwe sana. Wataalamu wako wazi wanasema mtu anayetumia samaki iliyokaangwa au hizo mihogo iliyokaangwa yupo kwenye riski kubwa ya kupata colon cancer. Lakini wakati nasoma hii research yao nikasema hivi, kwa hiyo solution ya haya yote imetuambia shida. Solution ni nini sasa? Wanasema ni kurudi katika ulaji wa vyakula vya zamani, vyakula halisi. Sawa sawa? Lakini wanasema hivi, watu walioingia kwenye mfungo walionekana kureverse cancer ikiwemo ya colon kwa asilimia kubwa kuliko mtu ambaye alikuwa anaendelea kula. Kwa hiyo kumbe mfungo si kiroho tu, unasaidia pia afya yangu. Haleluya. Kuna magonjwa ambayo tunayaita, wataalamu wanayaita neurodegenerative disease. Hatujapata Kiswahili chake, lakini utanielewa namaanisha ni magonjwa gani. Ni magonjwa kama Alzheimer, dementia, ambayo mtu anakuwa na tabia ya usahaulifu. Hata wengine hapa mnayo, dalili za awali zimeanza kuonekana. Kama dementia na Alzheimer unaweza ukaidetect karibia miaka 30 kabla haijajitokeza. Na utaitambuaje? Ukijikuta unaweza kukumbuka story lakini jina la mtu unasahau. Tulikuwa tunaongea na mchungaji Elisha hapa sasa, tumemwona pastor ambaye tunahitaji tumwandike jina. Akanambia huyu mchungaji huyu jina lake. Nikamwambia yupi? Akaniambia amekaa karibu na pastor fulani. Yaani huyo pastor mwingine amemkumbuka, lakini huyu mwingine, na mimi nikamtazama nikasema du, huyu ni Wailula. Sema sawa, nipe jina. Jamani, sinatutokea wote humu ndani humu, eh? Hata mimi ninayeongea na wewe sikwambii wewe, na mimi nimejifanyia assessment. Nina questionnaire za kutosha, napitia moja baada ya nyingine, nakuwa honest. Mwisho kabisa natengeneza conclusion, nasema natakiwa kuchukua tahadhari. Mimi unavyoniona hapa nimeshaanza tahadhari muda mrefu ya kureverse vitu kama hivyo. Kwa sababu kuna vitu na mimi nimeviona kwangu nikasema hii haijakaa sawa sawa, hii lazima ni reverse. Unavyoniona hapa, asilimia kubwa ya maisha yangu, mashahidi ni ndugu zangu ambao tuko nao ofisini hapa. Ninatumia kitu kinaitwa intermittent fasting. Ni kizuri na utakienjoy. Kuna aina za kufunga nyingi, lakini intermittent ni nzuri kabisa. Wale ambao mnafuatilia kwenye Mahubiri TV, nimeweka linki mbili za Profesa Janabi akielezea namna ya kuingia kwenye mfungo huu. Unakaa masaa 16, 18 bila kula. Ukitaka kwenda zaidi ya hapo 24 utakuwa bora zaidi. Ina reverse magonjwa ya akili. Yaani unashangaa mpaka kumbukumbu zinaanza. Nenda ukajaribu tu, kumbukumbu zinarejea. Ukijikuta akili yako haiko faster kama zamani, ingia kwenye mfungo haraka sana. Haraka sana. Kuna wengine matumbo yao hayawezi kuingia upepo. Kufunga kunaimarisha afya ya moyo. Will Smith ni mashahidi. Mnamfahamu yule mchezaji wa filamu mbalimbali nchini Marekani. Alipata ugonjwa wa pressure, akaingia kwenye mfungo wa siku 40. Kufunga siku 40, wenzetu kule wana wataalamu ambao wanawaongoza katika mfungo wa siku 40. Wewe usije ukaingia kichwa kichwa hapa, tutakutundikia drip. Lakini aliingia siku 40 akapona ugonjwa wa pressure kabisa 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 kabisa. Nimesema inaongeza utendaji wa ubongo. Husaidia kupunguza uzito kwa njia rahisi kabisa. Lakini pia inaweza kuongeza maisha. Kwa nini? Kuna kitu nakiita, wataalamu wa homoni wanakita growth hormone. Ndio ile ambayo inafanya mtoto anakuwa, ile growth hormone GH. Mtu aliyefunga inaongezeka, kama sijakosea ni mara 2000 kwa kufunga. Kwa hiyo mtu anayefunga anakuwa kijana. Ila tu ukishaanza hivyo, kuna watu watakwambia mbona kama unapungua hivi? Yaani maana yake ni kwamba mbona unazidi kuwa kijana. Songa mbele. Haleluya. Hakikisha unafuata masharti vizuri. Lakini kwa haraka haraka inaweza kusaidia katika kuzuia saratani na kuongeza ufanisi wa chemotherapy.
Kufunga. Kuna sababu za kisayansi na sababu za kiroho. Mwisho kabisa, tunapoelekea katika kufunga, unaweza ukafunga vizuri kabisa ukaharibu kwenye kufuturu. Niliwagusia tu kidogo hapa juzi, jana kidogo tu hapa. Mfungo wako wote ukauvuruga. Nianze na ile hali ya kiroho kwanza. Umegundua wakati umefunga ndio kama vile ugomvi na watu unaongezeka. Kanajitokeza kajitu tu from nowhere. Kanakugusa tu. Sasa mbona unaweza ukajibiwa na mtu? Mimi kuna siku nilikuwa nimefunga, nilimpeleka babangu hospitali. Tumeenda hospitalini, alafu sikio nilikuwa nimefunga. Juzi juzi tu hapa mchungaji Mng'ong'o anakumbuka. Sipendi kuingia kwenye matibabu yoyote yale, iwe ya kwangu au ya ndugu, kabla ya kuomba kwanza. Mungu aonyeshe, je, hiyo ndio njia sahihi? Kwa tuko pale, niko kwenye mfungo, nimetulia kabisa, matibabu tunaendelea na mzee wangu pale. Basi nikaenda tu kwa nesi mmoja pale ambaye alituhudumia, nikamwambia naona kama majina kama wanachanganya hivi, la mzee wangu limeitwa, lakini akaniambia subiri nitakusaidia. Basi nikarudi pale kwenye foleni, nimetulia. Shida ya television, TV, unajulikana na watu ambao huwajui. Kuna watu tu wananongonezana tu hapo, wanakonyezana. Kwa na mimi nawatazama, nasonga mbele na maisha yangu. Kama wanne watano hivi. Ila jua akatokea jasiri mmoja, akaniambia wewe ni Pastor Mmbaga au ninafananisha? Nikamwambia ndio yeye, lakini nyamaza. Karudi akaenda kukaa. Sasa naendelea na maombi yangu. Mzee wangu tu amekaa pale ametulia. Naendelea kuomba, ambia Mungu saidia kila kitu kiende sawa na nini. Umri wa huyu mzee umeenda, matibabu ya wazee yana changamoto. Niko kwenye mfungo wangu. Akaja yule nesi. Ti, ti, ti. Watu wamejaa. We kaka, nakutafuta ukumbe huko huko. Unajua unaweza ukamwambia, unajua mimi ni pastor. Angalia sasa. Nyie ndio watu mliojaa lawama kwa manesi. Umekuja unalalamikia hapo. Hey, nikakwambia nitakusaidia, alafu unaondoka. Watu pale wananitazama. Akaongea, akaongea, akaongea. Wakati anaongea, mi moyoni nasema moyoni mwangu, Mungu, utu wa kale ulishakufa zamani. Hii roho inayopuliza puliza hapa inatamani kuufufua, ufe kabisa. Naongea tu kimoyomoyo. Akaendelea na maneno yake, alafu nimemtazama. Sisi na Wachaga ni watani. Sasa kuna mzee mmoja wa Kichaga yuko hapo, yeye tulishaanza kutaniana. Akanywea kabisa yule baba kana kwamba niye anayesemwa. Akanitazama. Basi anaendelea, anaendelea. Nikamjibu neno moja tu. Nikamwambia nina akili timamu, siwezi kuja kukaa hapa kijinga. Yule nesi akaondoka. Alipoondoka yule Mchaga akaniambia, mtani wangu una moyo. Asema hata hivyo, anaongea huyu baba wa Kichaga, akasema hata hivyo nimeshangaa umejibu kipole. Unaona alivyokuwa nakuangalia? Sema ndio. Nilikuwa natamani kukupa majibu. Yaani nilikuwa nataka nikwambie. Mpe, mpe, mpe aondoke. Ila baadaye nikakumbuka ni mfungo. Shetani anahitaji kuingilia mfungo wako na Bwana. Ukiona hayo, mtu anakusemesha vibaya, ongea na Mungu wako. Kwa haraka sana. Watu wanadanganyana, tumbo limekuwa na muda mrefu halina chakula, weka kitu cha moto kidogo tumboni, ni sawa kabisa. Nini? Chai.
Kafeini itakuharibu. Haleluya. Sukari itakuharibu. Hiyo mihogo itakuharibu. Hiyo juisi itakuharibu. Unasema hata kama ni ya kusaga itakuharibu. Kama unapenda kutumia tunda, tumia tunda kama nini? Kama tunda. Usiliingize kwenye blender. Wakati ule kila kitu enzymes zako zinasubiria kwa hamu chakula, zitafyonza mpaka matakataka. Zile sukari tayari umeshaziponda ponda, zitaenda direct. Kula tunda vizuri kama ni tunda lako ambalo halina sukari. Wakati mwili umezoea sasa, ndipo uanze kuongeza vitu vingine. Huwa napenda kuweka tu hivi, ni kama kibwagizo lakini kusaidie. Ukiwa umefunga usiingize chochote kulala tumboni mwako bila kutandika kwanza kitanda. Unatandikaje? Mboga za majani. Na tumbo linajua kuzipanga zenyewe. Yaani linajua Mungu ametupa huo uwezo. Wewe kula tu vile vimboga vilaini laini, acha vingie vitandike. Vikishatandika vimekuzuilia madhara mengi. Ukikosea kwenye kufuturu unaweza ukaathiri mwili badala ya kuutengeneza. Jitahidi kwa kadri unavyoweza utumie maji ambayo unayaamini. Hawa ndio sitawaruhusu kusimama hawa. Wengine wote msimame. Hawa walioko hapa msisimame. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na nini? Nilitaka niongee hili mkiwa mmesimama. Upende usipende, kila mmoja ndani yetu tuna chembechembe za kiburi. Usilete unafiki. Wote hapa tuna chembechembe hiyo. Kufunga kunaleta unyenyekevu. Wakati mwingine funga ili kiburi chako kifanye nini? Kishuke. Mungu atusaidie sana. Kufunga faida yake mojawapo ni kumwambia Mungu, kwa akili zangu mimi siwezi. Wakati mchungaji Wanjara anaomba hapa, kama ulisikiliza vizuri, usikimbie tu wakati ule, sikiliza maombi kidogo kidogo. Alitaja vitu muhimu sana. Mojawapo ni kwamba sisi hatuwezi chochote bila. Mwimbaji maarufu kule nchini Kenya, Reuben Kigame, akatengeneza wimbo wake unasema, tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi tusikie, kama huendi nasi hatuwezi toka hapa, tunaomba uwepo wako uende nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, moyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Kiburi kinaondoa uwepo wa malaika kwenye maisha yako. Ukitaka uwepo wa Mungu uende na wewe, vua mapambo yako. Kile kitu kinachokupa kiburi weka pembeni. Hivyo basi, maombi ya sasa, ninakupa dakika 2. Ukiwa umefumba macho, mwambie Bwana, nifundishe unyenyekevu, nifundishe kuutafuta uso wako, nifundishe kutawala mwili wangu. Fumba macho, ongea na Mungu. Wakati maombi ya kimoyoni yanapoendelea, na wale wote mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya television, na wewe omba utakaso huu.
Baada ya maombi hayo ya moyoni, piga magoti sasa. Tafuta nafasi nzuri. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo nita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo si langu, hivi nilivyo sila kujiosha roho yangu, osha roho ya, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo kipofu, hivi nilivyo kipo, maskini na mpungufu, maskini na mpungu, wewe ndiwe utajiri, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa naja. Mafungu yanayofuata nitakuwa nayasoma, yafanye kuwa ni maombi ndani ya moyo wako. Wakati nasoma mafungu haya, amini ni ya kwako. Hivi nilivyo mimi tu siwezi kujiokoa, na wewe hutanikataa Bwana Yesu, sasa naja. Hivi nilivyo, mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali sisazi, Bwana Yesu naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani, lakini Bwana Yesu sasa naja. Baba, wimbo huu ukawe ni ombi la kila mmoja wetu, na ukatusikie na kutimiza zaidi ya vile tuombavyo. Na atukuzwe yeye atendaye zaidi ya vile tuombavyo na kutamka, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amina.